Alivyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alipokuja wakati anashuka katika Mi'raj, basi kitu cha kwanza alisema, ya ma'ashara nisa, enyi kongamano la nani? Wanawake. Tasaddaqna wa akthirna min istighfar, toeni sana sadaka na leteni sana istighfar. Kwa nini? Fa inni wajadtukunna akthara ahli nar au akthara ahli nar, mimi nimekuoneni huku ninapotoka katika Mi'raj, nilipoona pepo na neema zake na moto na vitisho na adhabu zake, nikaona sehemu ya moto wengi wao ni wanawake. Kwa hivyo leteni istighfar na wingi wa sadaka. Wanawake wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini sisi tuwe wengi katika nini? Katika huo moto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, nyinyi mna mambo mawili makubwa. Tukthirna laana, nyinyi wanawake baada ya kuwaombea watoto zenu maombezi mazuri mnawalaani. Baada ya kwamba mkawaombea watoto wenu maombi mazuri, mnawatolea laana, mnawatupia laana. Hawa watoto wasiwe visirani, watoto wasiwe wenye kusumbuka katika mitaa, watoto wasiwe piga piga, katakata, uaua. Ni kwa sababu ya laana ambazo mnazozitoa ndani ya midomo yenu. Kwa hivyo ikiwa mna huruma ya kile ambacho mlichokitoa ndani ya matumbo yenu, mlikibeba miezi 9, halafu mkakitoa, mkakizaa, mkakinyonyesha, basi midomo yetu katika kuwalaani watoto wetu, mfahamu ya kwamba laana hizi huwasibu, na laana hizi ndizo zenye kuwasumbua, na laana hizi ndiyo ambazo zenye kututia sisi wenyewe ndani ya majuto. Kwa hivyo mamama, ikiwa kwamba tumo ndani ya wiki ya Sayyidatna Fatimata radhiallahu anha, turudi tumsome na tumpende huyu bibi na tuone mfumo gani alilea watoto wake ili na sisi tupate kuiga.